Na mwanamke. Kusudi la Mungu alipoziumba mbingu, nchi na mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo tutaangalia kusudi la Mungu. Kwa nini Mungu aliumba mbingu, nchi, mwanaume na mwanamke? Unapoangalia mambo haya, kuna kitu ambacho unaweza ukapata kujifunza. Ukiangalia Mungu alipokuwa anaziumba mbingu na nchi, alikuwa ana kusudi nyuma yake. Alikuwa na kusudi, na kusudi lile ni vizuri wewe ambaye umeumbwa uweze kulifahamu. Kulikuwa na kijiji kimoja ambacho palikuwa na mto. Ule mto wanakijiji walikuwa wanautegemea sana kwa ajili ya kupata mahitaji yao kama maji, chakula kwa maana ya samaki na vitu vingine, lakini pia kwenye umwagiliziaji walikuwa wanategemea huo mto ili kuweza kupata maji ya kufanya irrigation, kufanya umwagiliziaji ili kupata mazao. Kwa hiyo ulikuwa ni mto ambao ulikuwa ni wa maana sana na wa thamani sana kwa kijiji kile, na miti ilikuwa imezunguka kwenye mto ule, palikuwa na mazingira mazuri, mto ulikuwa unajitegemea. Lakini kwa sababu ya kutokufahamu au kwa sababu ya ukorofi na ujeuri, wanakijiji wakaanza kukata miti, wakakata miti katika karibu na mto ule. Hawakuishia kukata miti, wakaendelea kulima mpaka karibu na kando kando ya mto, wakawa wanavua kwa kutumia sumu. Ikafika wakati ule mto ukakauka. Kwa hiyo walichokuwa wanakitegemea kukipata wakakikosa, kwa sababu maisha yakasimama, kwa sababu mto umekauka, na umekauka kwa sababu wao waliusababisha ukauke. Lakini kusudi la ule mto ni maisha ya wanakijiji wale, maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo unapoangalia jambo hili, unaona wanakijiji wale hawakufahamu umuhimu wa mto ule kuwepo katika eneo lile. Ndicho ambacho tutakwenda kukiangalia siku hii ya leo, kwamba huyu Mungu amekusudia mambo fulani alipotuumba. Alipotuumba ametuwekea mambo ya msingi ambayo yanasababisha maisha kuendelea, lakini kwa kutokujua tumeharibu vyanzo vya maisha yetu, na hivyo tunajikuta tunatembea katika hali ya ukame, hali ya kuishiwa, hali ya kufa, kwa sababu tumeharibu ule mpango ambao Mungu alituumbia. Ndugu yangu, ninakukumbusha, simama kwenye nafasi yako, utauona uweza wa Bwana ukikupigania.
Amina.
Wanakijiji hawakujua, lakini tunaposoma kitabu hiki cha Mwanzo tutaona Mwanzo ni kitabu kinachoelezea mwanzo wa kila kitu kilivyoanza. Mungu alianzisha vitu kwa kusema, kwa kufanya na kwa kuumba. Alipomaliza kufanya, kusema na kuumba, Mungu alipumzika. Alipopumzika, maisha yakaanza. Kwa hiyo tutafahamu chanzo cha maisha yangu, chanzo cha maisha yako. Na tunapofahamu chanzo hicho, na tukitunze, tukithamini, maana tumeonyeshwa kwenye kitabu cha Mwanzo chanzo cha kila kitu Mungu alikianzisha kwa kusema, kwa kufanya na kwa kuumba.
Amina.
Alipomaliza hiyo kazi akastarehe. Alipostarehe maisha yakaendelea. Sitaki kusemea maisha yanavyoendelea, nataka kukufahamisha chanzo cha maisha yako. Inawezekana unaishi lakini hujui chanzo ni nini. Na kwa sababu hujui chanzo ni nini, inawezekana ukashindwa kutunza kama wale wanakijiji ambavyo hawakuweza kutunza mto ule, maji yakakauka, wanakijiji wakapata shida. Wenyewe ndio walioharibu chanzo ambacho waliwekewa ili maisha yaendelee.
Ukiharibu chanzo cha maisha yako, maisha yanaharibika. Ninakukumbusha siku ya leo utunze chanzo cha maisha yako. Mgeukie jirani yako mwambie, tunza chanzo cha maisha yako. Mwambie tena, tunza chanzo cha maisha yako. Tutakwenda kuangalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa nne. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa nne. Maeneo hayo yote tutapata mambo matano ambayo yatakuonyesha chanzo cha maisha yako, na mimi nitakukumbusha utunze hiko chanzo. Jina la Bwana na libarikiwe. Kitabu cha Mwanzo ni kitabu ambacho kinaelezea mwanzo wa kila kitu kama ambavyo nimeeleza pale awali. Sasa ninachokukumbusha kwamba tunza chanzo cha maisha yako. Kila kitu ambacho kiko juu ya uso wa nchi, kila kitu kina chanzo chake. Mwanadamu pia nina chanzo cha maisha yangu. Yaani wewe na mimi tuna chanzo. Hivyo vyanzo tuvitunze. Tusipovitunza, kama ambavyo wanakijiji wale hawakutunza chanzo cha maisha yao, wakaharibikiwa. Mwanadamu Mkristo, ili usiharibikiwe, ndio maana tumeandikiwa kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kinaonyesha mianzo ya kila kitu. Ukifahamu mwanzo wa maisha yako utatunza. Usipotunza hatari itakupata. Kwa hiyo kila kitu kina chanzo chake, na wewe mwanadamu una chanzo chako. Sasa ukifahamu chanzo, tunza hiko chanzo, utakuwa salama katika jina la Yesu aliye hai. Tutakwenda kuangalia mambo matano ambayo ni chanzo cha maisha yako na maisha yangu. Tutafahamu hivyo vyanzo, halafu nitakukumbusha utunze. Jambo la kwanza, chanzo cha maisha yako. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza tutapata jambo pale. Jambo la kwanza ambacho ni chanzo cha maisha yako. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, neno la Mungu lasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo tunaona chanzo cha maisha, chanzo cha maisha yangu, maisha yako ni roho ya Mungu. Kama unanielewa sema amen. Maana kitu ambacho tunakipata katika Mwanzo, roho ya Mungu ilikuwa imetulia. Yaani kabla ya vitu vyote, cha kwanza ambacho tunakiona ni kwamba roho ya Mungu ilikuwepo, imetulia, imetulia kwa ajili ya kazi ya uumbaji. Kwa hiyo ukitaka kupata mwanadamu lazima urudi kwenye roho ya Mungu, maana roho ya Mungu ndiye ambaye imetuumba sisi. Bila roho ya Mungu maisha hakuna. Na ndio maana utasikia roho imemtoka. Hii ni roho ya mwanadamu ambayo ilitokana na roho ya Mungu, akapulizia roho ikapatikana. Kwa jinsi hiyo niseme roho ya mwanadamu asili yake ni roho ya Mungu. Yaani Mungu akafanya sehemu ya roho yake akaihamishia mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hiyo chanzo cha maisha yangu ni roho ya Mungu. Kama unanielewa sema amen. Yaani hii roho ya Mungu ndio ilianza kabla hata ya mimi na wewe kupatikana. Tunaona roho ya Mungu ilikuwa imetulia juu ya uso wa maji, na roho ya Mungu ndiye anayetufanya upya tunapoingia kwenye maisha ya wokovu. Kumbuka tulishaharibikiwa, ambaye anatufanya tena tunarudi kwenye maisha ni roho ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Roho ya Mungu ndio ambayo inaturudisha tena kwenye maisha, Lakini tulipoteza roho ya Mungu ambacho ndicho chanzo cha maisha yetu. Kwa hiyo roho ya Mungu ndiyo ambaye anatufanya upya, anatusababisha tuendelee kuishi. Bila roho ya Mungu, bila Roho Mtakatifu, sisi maisha yetu yamefikia mwisho. Lakini tunafanywa upya, tunazaliwa tena kwa roho ya Mungu. Kama unanielewa sema amen. Ukisoma Tito sura ya 3 mstari wa 5, Biblia inasema tunafanywa upya, tunazaliwa upya kwa roho ya Mungu. Maana yake Roho Mtakatifu anaturudisha tena, tunakuwa na maisha. Lakini bila roho ya Mungu sisi tulikuwa tumekufa. Chanzo cha maisha yetu ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Asiyekuwa na Roho Mtakatifu, hata kama ni mtu wa dini, lakini amekufa. Lakini wewe uliye na Roho wa Mungu, nasema unaishi. Maana roho ya Mungu ndiyo chanzo cha maisha yetu. Usipoteze Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ndiyo chanzo cha maisha yetu. Kama unanielewa sema amen. Tunza hicho chanzo. Haleluya. Mkristo akipoteza roho ya Mungu, Roho Mtakatifu, anakuwa amekufa, sio hai tena. Roho Mtakatifu anakusababisha uwe hai. Roho Mtakatifu anakusababisha uendelee kuishi. Bila Roho Mtakatifu haiwezekani maisha ya wokovu. Ili niwe hai kwenye maisha ya wokovu, ninamhitaji Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Ninamhitaji Roho Mtakatifu. Na ndio maana ukimsoma Daudi anazungumza maneno ya maana sana katika Zaburi ile ya 51 mstari wa 11. Zaburi ya 51 mstari wa 11. Daudi anazungumza maneno haya, anasema usiniondolee Roho wako takatifu. Nini maana yake? Akiondolewa Roho Mtakatifu anakuwa amekufa. Ili uendelee kuishi maisha ambayo Mungu amekusudia, Bwana akusaidie. Tunza Roho Mtakatifu. Nasema tunza Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu umepata vyote. Ukikosa Roho Mtakatifu hauna maisha. Maisha bila Roho Mtakatifu, maisha ya wokovu ni magumu na hayawezekani. Mungu akusaidie utunze chanzo cha maisha yako ambacho ni Roho Mtakatifu. Jina la Bwana na libarikiwe. Jina la Bwana na litukuzwe. Hata kama umepoteza ule uhai ambao Mungu ameukusudia, kama ile mifupa ambayo Ezekieli anaiona, ile mifupa ilipoteza uhai, lakini roho ya Mungu ilipotumwa tena, mifupa mikavu iliishi. Haleluya! Mkristo, Roho Mtakatifu ndiye anayekusababisha unaondoka kwenye ukavu, unakwenda kwenye ubichi ubichi, na maisha yanaendelea. Ulikuwa umekufa, hauwezi kufanya chochote, mmekusanyika mifupa mitupu, lakini Roho Bwana anaposhuka, uumbaji unatokea, uhai unatokea, maisha yanatokea. Ezekieli anaona bonde la mifupa mikavu, maisha yanatokea tena, kwa sababu Roho ya Mungu inafanya maisha yatokee kwenye ile mifupa mikavu. Maisha yanatokea tena kwa sababu ya Roho ya Mungu. Ninakwambia, ukiruhusu Roho ya Mungu ingie kwako, hata kama ulikuwa ni Mkristo ambaye hauna tumaini, tumaini linapatikana tena. Kama ulikuwa huwezi kutenda jambo lolote, Roho Mtakatifu anapoingia kwenye maisha yako, unaweza ukafanya mambo yote. Maana neno la Mungu linasema tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Katika maisha bila Roho Mtakatifu hatuwezi jambo lolote. Sema ninamhitaji Roho Mtakatifu. Sema ninamhitaji Roho Mtakatifu. Ruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yako, maana ndicho chanzo cha maisha yako. Kitabu cha Mwanzo kinaelezea mwanzo wa kila kitu. Mwanzo wa maisha yangu mimi, sio mimi unayeniona, ni Roho ya Mungu. Kwa hiyo huyu Roho wa Mungu mtunze. Ukiondolewa huyo umekufa. Na ndio maana Daudi anasema usiniondolee roho yako takatifu, maana anajua akiondolewa tu Roho Mtakatifu amekufa. Kama unataka kuishi, ninakwambia tunza Roho Mtakatifu, utakuwa salama katika jina la Yesu. Nasema ruhusu uongozwe na Roho Mtakatifu, utaendelea na maisha. Kama Utakufa. Usimuharibu Roho Mtakatifu. Tulia kwa Roho Mtakatifu. Nasema tulia kwa Roho Mtakatifu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo linaonyesha chanzo cha maisha yetu, chanzo cha maisha yetu, chanzo cha maisha yako ni Roho Mtakatifu. Jambo la pili, ukisoma anasema mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo tunaona roho ya Mungu ni chanzo cha maisha yako na maisha yangu. Jambo la pili, Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yaani hii roho ya Mungu iliziumba. Yaani huyu Mungu ambaye ndiye chanzo. Nikisema roho ya Mungu maana yake Mungu ndiye chanzo cha maisha yangu. Jamani, haleluya. Sasa baada ya Mungu, chanzo kingine cha maisha yangu ni nini? Ukisoma mstari pale wa kwanza kwenye Mwanzo anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo aliziumba mbingu na nchi. Chanzo kingine cha maisha yangu anasema aliziumba mbingu na nchi. Unaliwekaje neno hili? Chanzo cha maisha yangu mimi na wewe ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani maana ya mbingu na nchi Mungu kuziumba, maana yake ule ni mpango kwa ajili yako. Haleluya. Kwa nini Mungu anaumba mbingu, anaumba nchi? Kwa ajili ya mwanadamu. Huo ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo chanzo cha maisha yako ni mpango wa Mungu. Tunza mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Nasema ili uendelee kuishi. Nasema tunza mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Kuna mtu akisoma Mungu aliumba mbingu na nchi, anaangalia juu, anaangalia chini. Hapana, angalia kile Mungu amekusudia. Maana yake Mungu aliandaa mpango. Linda ule mpango. Haleluya, haleluya. Ili uendelee kuishi, ili uendelee kuwa hai, linda mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu aliziumba mbingu na nchi, hivyo vyote ni mali yake. Ukisoma Zaburi ya 89 mstari wa 11, Zaburi ya 89 mstari wa 11, neno la Mungu linasema mbingu ni mali yako, nchi nayo ni mali yako, ulimwengu na vyote viujazavyo ndiwe uliupiga msingi wake. Kwa nini anafanya haya yote? Maana yake haya yote Mungu anayafanya na anasema ni mali yake, ni mpango kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Linda huo mpango wa Mungu na utakuwa salama katika jina la Yesu. Naongea vitu vya rohoni ambavyo sio vya kutazama kwa macho. Nikisema mbingu na nchi, kuna mtu anatazama vinavyoonekana. Hapa Mungu anazungumzia mpango wake kwa mwanadamu. Ili mwanadamu aendelee kuishi, lazima uangalie mpango. Usiharibu mpango wa Mungu wa kukuweka juu ya uso wa nchi. Haleluya. Amekuumba kwa Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo tembea kwa namna ya utakatifu. Huo ndio mpango wa Mungu. Nasema linda mpango wa Mungu wa kukupa vyote ambavyo ni mali yake. Amekupa vyote, huo ni mpango wake. Uendelee kutembea katika Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wameharibu maisha yao ya Ukristo kwa sababu ya vitu ambavyo ni mali ya Mungu. Vyote viujazavyo ni mali yake. Kwa hiyo ukianza kufanya dhambi, maana yake umeondoka kwenye mpango wa Mungu. Nchi na vyote havitakufaa. Endelea kukaa kwenye mpango wa Mungu, utakuwa salama. Nasema utakuwa salama. Vyote ni mali yake. Wewe tulia, maisha yatafanikiwa. Tulia kwa Bwana. Haleluya. Kuna watu wanadhani ukipata vitu basi unataka inakupasa utoke kwenye mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu kukupa hivyo vitu vyote. Endelea kutembea kwenye utakatifu. Endelea kutembea katika Roho wake. Haleluya. Kwa hiyo jambo la pili ni kukaa kwenye mpango wa Mungu. Anasema aliziumba mbingu na nchi. Mbingu na nchi maana yake ni mpango wa Mungu. Chanzo cha maisha yako ni mpango wa Mungu. Ukiondoka kwenye mpango wa Mungu umekufa. Adamu alipoondoka kwenye kile Mungu alichomwandalia, Adamu alikufa. Alikula vilivyoko duniani, lakini aliondoka kwenye kumtii Mungu kwenye vile ambavyo viko duniani.
Nasema endelea kumtii Mungu kwenye vile ambavyo viko duniani. Unakaa kwenye mpango wa Mungu, utaona ushindi na uweza wa Bwana. Usiwe limbukeni wa kuchanganyikiwa na vitu vinavyoonekana. Vyote hivi ni mpango wa Mungu, ni mali yako. Nasema ni vyako. Ndio maana nasema mbingu na nchi vyote ni mali yangu na viujazavyo. Haleluya, haleluya! Tulia kwenye mpango wa Mungu. Chanzo cha maisha yako ni mpango. Usiondoke kwenye mpango, utakuwa salama. Tunza mpango. Haleluya! Tunza mpango, ruhusu Mungu akusaidie utunze. Alivitengeneza vyote ni Mungu, alivyovifanya vyote ni Mungu. Mambo yakiharibika katika uso wa nchi, usiondoke kwenye mpango. Haleluya! Yaani kuna mtu mambo yakiharibika juu ya uso wa nchi anaondoka kwenye mpango wa Mungu. Hapana, aliyeviumba hivi vyote ni nani jamani? Ni nani jamani? Ni Mungu ndiye aliyevifinyanga. Mwambie jirani yake ndiye aliyevifinyanga. Ukisoma katika kitabu kile cha Yeremia 18 mstari wa kwanza hadi wa 11. Yeremia sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 11, utamuona Yeremia anazungumza kwa habari ya mfinyanzi. Mungu ndiye amefinyanga vitu hivi vyote. Ukiona mambo yanaharibika, usiondoke kwenye mpango wa Mungu. Nasema vichukue vile vitu, virudishe kwa mfinyanzi. Kama ni kazi imeharibika, Bwana ataitengeneza tena. Kama unanielewa sema amen. Kama biashara imeharibika, ipeleke kwa mfinyanzi, ataifinyanga tena na utaendelea kubaki kwenye mpango wa Mungu. Jina la Bwana na libarikiwe. Vyote alivyokupa ni mali yake. Vikiharibika usihangaike, virudishe kwa aliyevitengeneza, atavifinyanga tena na wewe utaendelea kubaki kwenye mpango wa Mungu. Kuna watu wanaondoka kwenye mpango wa Mungu kwa sababu biashara haiendi vizuri. Kuna watu wanaondoka kwenye mpango wa Mungu kwa sababu mashamba hayaendi vizuri. Kuna watu wanaondoka kwenye mpango wa Mungu kwa sababu ya mambo ya dunia hii. Nasema mambo ya dunia hii yakiharibika, bado yuko mfinyanzi. Rudisha vitu kwake, yeye atavitendea vizuri na vitakufaa, na wewe utaendelea kubaki kwenye mpango wake. Jina la Bwana na libarikiwe. Wala usitishike mambo yanapoharibika. Anasema ijapobadilika nchi, ijapofanya nini, ijapofanya nini, hatutabadilika. Jamani, haleluya! Hatutatoka kwenye mpango wa kimungu. Maisha yamekuwa magumu. Mungu aliyeviumba anajua, mwambie yeye. Yeye ndiye mfinyanzi, anaweza akafinyanga tena. Jamani, haleluya, haleluya! Watu wameondoka kwenye chanzo cha maisha kwa sababu ya vitu vilivyoko. Anasema vyote vilivyoko juu ya uso wa nchi ni mali yake. Kama ni mali yake, vikikusumbua usiondoke kwenye mpango wake, rudi kwa yeye mfinyanzi, mwambie Mungu, mke wangu ananisumbua, mume wangu ananisumbua, mambo haya yananisumbua. Yeye aliyemleta huyo atashughulika naye, na wewe utabaki kuwa salama na maisha ya rohoni. Tunza, utabaki kuwa salama. Kuna watu wameharibikiwa maisha ya rohoni kwa sababu ya mambo ya duniani. Mungu akusaidie yabadilike yote, lakini baki na msimamo na Yesu. Nasema baki na msimamo na Yesu. Haleluya. Mazingira yakikuletea shida, usiteseke, usihangaike, mwambie muumbaji aumbe tena. Kuna mtu kwa sababu mazingira yamemletea shida, anasema kwa kweli mimi naona sipati, ngoja niende kwa waganga. Unaondoka kwenye mpango wa Mungu, unaondoka kwenye maisha. Wewe tii agizo la Bwana, Bwana atakubarikia. Hata kama vya kutamanisha vitakuja, baki ukitii vya Mungu. Haleluya. Adamu maisha yake yanaingia kwenye shida. Adamu anakufa kwa sababu vilivyojaza nchi vinamshawishi Adamu, anakosea. Lakini Adamu angebaki kumtii Mungu, maana yake angebaki kwenye mpango wa Mungu. Mungu alipoumba bustani ya Edeni, bustani ya Edeni ni mpango wa Mungu, kwamba Mungu anakuandalia mazingira yako ya mahitaji yako, utayapata pale. Linalotakiwa analolitafuta Mungu ni utii wako. Unapoendelea na utii, maana yake Adamu angeendelea na maisha. Chanzo cha maisha yetu, jamani, haleluya, chanzo cha maisha yetu ni mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu kutupa vitu vyote, hataki atupe vitu vyote ili tumtende dhambi, ili tuache kumheshimu. Ametupa vitu vyote, pamoja na vitu vyote vilivyoko, anataka tuendelee kumtii. Bwana Yesu atusaidie kuelewa.
Kuna mtu anamkosea Mungu kwa sababu ya vile alivyo navyo, anaamua kutumia isivyo sahihi. Adamu alivitumia vile ambavyo alikuwa navyo isivyo sahihi, akaharibu chanzo cha maisha yake. Chanzo cha maisha yako ni mpango wa Mungu. Utii mpango wa Mungu. Amesema usifanye hivi, nasema usifanye. Haleluya. Vyote vipo kwenye mpango wa Mungu. Kama viko kwenye mpango wa Mungu, heshimu mpango wa Mungu. Tii kile ambacho Mungu ameelekeza, fanya. Utamwona Bwana akikupigania. Jina la Bwana na libarikiwe. Jambo lingine, tutasoma mstari wa 27, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo chanzo cha maisha yetu, ukiondoa huo mpango wa Mungu, hapa wanatajwa mwanamume na mwanamke, yani mtu. Sasa hapa maana yake linda mfano wake kwetu, linda mfano wa Mungu. Jamani, haleluya! Yaani chanzo cha maisha yako ni kulinda, ni kutunza mfano wa Mungu kwenye maisha yetu. Alipomuumba mwanamume na mwanamke, anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Usiharibu ile taswira ambayo Mungu amekuwekea kwako. Nasema usiharibu ile taswira ambayo Mungu amekuwekea kwako. Tunza chanzo cha maisha yako kwa kulinda ule mfano. Kuna watu wameharibu ule mfano ambao Mungu ameukusudia katika maisha yao. Mungu alichokikusudia katika maisha yako hiko kitunze. Mfano wa Mungu usiuharibu. Siku za leo watu wameharibu chanzo cha maisha yao kwa kuanza kujibadili. Mungu amekuumba kwa sura na mfano wake. Niambie, Mungu mfano wake ni nini? Ukimgeukia jirani yako, jirani yako anafanana na Mungu. Kama unanielewa sema amen. Maana kila aliyemuumba alimuumba kwa sura na mfano wake. Usijiharibu, usijibadilishe. Nasema baki kwenye kusudi la Bwana, maisha yako yataendelea, ushindi wako utaendelea. Haleluya! Tunza chanzo cha maisha yako. Chanzo cha maisha yako ni kuwa katika mfano wa Mungu. Mungu alivyokuumba, baki hapo. Mungu alivyokusudia, usijidharau wala usimdharau mwingine. Tunza ile hali ambayo Mungu amekupa. Unajua kuna mtu mwingine anajichukia yeye kuwa mwanamke. Yaani mimi, mwingine anajichukia yeye kuwa mwanaume. Tunza chanzo cha maisha yako. Mungu alivyokuweka, endelea kubaki hivyo. Haleluya, haleluya. Kuna teknolojia siku hizi zipo ambazo watu wanajibadilisha maumbile, wanaondoka kwenye lile ambalo Mungu aliwaweka kwenye mfano na sura yake, wanataka kuanza kujitengeneza kwa namna nyingine. Inawezekana ukashawishika kwa mafundisho ambayo yanaendelea duniani kwa sasa. Mungu akusaidie. Tunza chanzo cha maisha yako, ni ule mfano wa Mungu ulio katika maisha yako. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Utaendelea kuwa hai, utaendelea kuwa salama kwa sababu unaheshimu sura na mpango wa Mungu. Siku za leo kuna watu wanaharibu sura na mpango wa Mungu kwenye maisha yao. Unamwona mwanaume lakini anaanza kuvaa nini jamani? Hereni. Anakataa kwamba yeye ni mwanaume, anakataa. Mungu alikuumba kwa mfano wake, baki hapo, acha kuigaiga. Wale wameshachanganyikiwa, shetani amewapagaa kwa viwango, wanaanza kukataa hali zao ambazo Mungu alisema kwa namna hii ndio mfano wangu. Unapojibadilisha unatafuta nini? Unaondoka kwenye mfano wa Mungu, maana yake unataka ukae kwenye mfano gani? Mungu akusaidie, jikubali kama vile Mungu alivyokukubali. Wewe ni mweusi sana, ni sawa, ni mfano wa Bwana. Unajua kuna mtu mwingine anasema mimi ni mweusi sana, Anataka aanze kujibadilisha, anajisugua, anajikoboa. Mungu alijiweka hivyo. Wewe ni pambo. Nasema wewe ni pambo. Mapambo hayafanani. Mapambo hayajitengenezi, yanatengenezwa. Aliyetutengeneza akaruhusu uwe mweusi. Mwanaume na mwanamke ni mfano wa Mungu. Acha kuhangaika na makrimu, acha kuhangaika na kujichubua. Nasema baki kwenye sura na kusudi la Bwana. Baki kwenye mfano wake. Jamani, haleluya. Haleluya. Najua hata kuna watu hawataki nigusie sehemu hiyo. Mtu mnamfahamu kabisa, huyu ni wa Kyela. Mbona nimesema wa Kyela mnacheka? Kuna maeneo fulani hivi ukiyataja unaelewa kabisa huyu rangi yake hii hapo kama bendera ya taifa. Lakini unashangaa ghafla anabadilika. Nini? Anakataa lile kusudi la Mungu kumfanya katika mfano na sura yake. Vile ulivyo ni mpango wa Bwana. Wewe ni mfupi, wewe ni mrefu, nasema furahia kile Mungu alichokifanya. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri uelewe hilo. Mungu wa mbinguni akueleze, akusaidie kuelewa jambo hilo, utakuwa salama. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, tutaangalia mstari wa 28, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Maana yake Mungu akawabarikia. Yaani chanzo cha maisha yetu ni kubarikiwa na Bwana. Nasema ni kubarikiwa na Bwana. Chanzo cha maisha yetu ni kibali. Haleluya. Baraka ni kibali au ridhaa. Kwa hiyo ukitaka uendelee kuwa salama, linda kibali alichokupa Bwana. Haleluya. Mtu akipoteza kibali kwa wazazi wake haishi maisha mazuri. Mtu akipoteza kibali kwa Mungu haishi maisha mazuri. Mungu akusaidie. Akasema akawabarikia. Wewe ni mbarikiwa, usiondoke kwenye nafasi hiyo. Ndio chanzo ambacho Mungu amekupa. Mungu amekupa kibali hicho, wewe ni mbarikiwa. Haleluya. Chanzo cha maisha yako, wewe ni mbarikiwa. Linda iko kibali. Haleluya. Linda, usiharibu kibali alichokupa Mungu. Adamu akaharibu kibali alichompa Mungu, baraka alizompa Mungu, Adamu akaziharibu kile kibali. Unajua, ukipoteza kibali unafukuzwa. Ni kweli au si kweli? Angalia mtu ambaye anakwenda kwenye taifa lingine, anakwenda kwenye nchi nyingine, anakuwa na kibali cha kuishi kwenye ile nchi. Akipoteza kile kibali anafukuzwa. Adamu, chanzo cha maisha yake ili aendelee kuwa karibu na Mungu ilikuwa ni kibali. Adamu alipopoteza kibali kwa kutenda dhambi, Adamu akafukuzwa. Chanzo cha maisha yake kimeharibiwa. Chanzo cha maisha yako ni kibali kwa Bwana. Nasema hata kama utakosa kibali kwa wengine, linda kibali chako kwa Bwana. Nasema linda kibali chako kwa Bwana. Usitake kukubalika kwa watu ukakataliwa na Mungu. Kubalika kwa Mungu kwanza. Nasema kubalika kwa Mungu kwanza. Adamu akatafuta kibali, kukubalika, kumfurahisha shetani, akaacha kumfurahisha Mungu. Mungu akamfukuza, akaharibu chanzo cha maisha yake, kikaharibika. Tunaishi maisha ya tabu hivi kwa sababu tulikosa kibali kwa Mungu. Ukikosa kibali unaishi chini ya laana. Mungu akusaidie, linda kibali chako kwa Bwana. Nasema linda kibali chako kwa Bwana. Chanzo cha maisha yako ni kibali. Kibali, tunza hicho. Kuna mtu mwingine anampendeza mjomba. Mjomba kasema, shangazi kasema, mume wangu kasema, anataka ampendeze, akubalike na huyo zaidi kuliko na Mungu. Tafuta kukubalika na Mungu zaidi. Chanzo cha maisha yako ni kibali cha Bwana. Nasema ni kibali cha Bwana. Hata Wengine wasipokubariki, Mungu amekubariki. Nasema Mungu amekubariki. Usitafute baraka zingine, baraka zinatoka kwa Bwana. Nasema baraka zinatoka kwa Bwana. Haleluya. Siku za leo watu wanaharibu maisha yao kwa sababu wanaenda kutafuta baraka kwa waganga, kwa wachawi, wanatoa nafsi zao, wanajitoa huko, wanajiuza kwa shetani, wanauza nafsi zao, wanafanya maagano ya kichawi, nasema maagano ya kuzimu, wanatoa huko wakitafuta baraka. Mungu wewe amekubariki. Baki hapo, usiharibu wala usivuruge, usitafute zaidi ya kwa Bwana. Baraka zetu zipo kwa Bwana. Maisha yanaendelea kwa sababu tuko kwenye mpango wa baraka za Bwana. Waliokombolewa na waseme amen. Wamchao Bwana na waseme amen. Pamoja na mapito yote, Bwana ataubariki mwisho wako kuliko mwanzo wako. Waliokombolewa na waseme amen. Waseme amen. Unapita kwenye mapito tu, wewe linda kibali chako kwa Bwana. Usimtende Mungu dhambi, maana Bwana atabariki mwisho wako kuliko mwanzo. Soma kitabu cha Ayubu sura ile ya 42 mstari wa 12. Unamuona Ayubu anatunza kukubalika na Mungu zaidi. Ayubu 42 mstari wa 12. Mungu akaubariki mwisho wa Ayubu kuliko mwanzo wake. Kwa nini? Kwa sababu Ayubu alisimama kwenye chanzo cha maisha yake. Kama asingesimama, Ayubu angekufa kifo cha kimwili na cha kiroho. Lakini Ayubu aliposimama kwenye kibali cha kimungu, Mungu alimzidishia maradufu. Kwa hiyo pamoja na mapito yasikutoe kwenye mpango wa baraka za Bwana. Haleluya. Asikutoe mtu kwenye mpango wa baraka za Bwana. Tafuta baraka kwa Bwana kulingana na ahadi zake. Hiko ndio kibali chako. Kuna mtu mmoja jina lake anaitwa Yabesi. Sema Yabesi. Sema Yabesi. Yabesi yeye alikuwa na mapito, lakini hakutaka kuondoka kwenye mpango wa Mungu. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 10 utapata jambo hilo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 10 utapata jambo hilo. Anatafuta baraka kwa Bwana, maana anajua baraka zake hakuna pa kuzipata kokote. Anarudi kwenye chanzo. Jamani, haleluya! Kwenye chanzo, sio kwingine kokote, ni kwenye chanzo. Anasema lau Bwana ungenibariki kweli kweli. Anajua baraka zake zinatoka kwa nani? Kwa Bwana ndiko baraka zetu zilipo. Ninakwambia tunza mbaraka wako unaotoka kwa Bwana. Tafuta hapo. Siku za leo watu wanapoteza kibali kwa Bwana, wanatafuta baraka mahali pengine. Nikwambie, mahali pa kutafuta kibali chako, mahali pa kutafuta baraka zako ni kwa Bwana. Mambo hayaendi ofisini, rudi kwa Bwana. Baraka sio tu vitu, baraka ni kukubalika. Haleluya! Kukubalika kumeondoka. Usiende kwa Kalmanzila, usiende kwa waganga, usiende kwa wachawi, usiende kwenye matambiko, kwenye mizimu. Nakwambia rudi kwa Bwana. Bwana atakubariki. Chanzo cha maisha yako ni kibali cha kimungu. Anasema nitakubarikia, nitafungua madirisha ya mbinguni. Mungu akifungua, maana yake unapata kibali, mambo yanafunguka, mambo yanakuwa mepesi. Haleluya jamani, haleluya. Tafuta Bwana akusaidie kwenye sehemu hiyo, utakuwa salama. Unahitaji baraka kutoka kwa Bwana. Maendeleo ya maisha yako yanahitaji baraka kutoka kwa Bwana. Jambo la kufanya, nasema vumilia kwenye mapito yako, vumilia. Haleluya. Kwenye zile ahadi za Bwana subiria. Haleluya. Kwenye mapito vumilia, kwenye ahadi za Mungu subiria. Jamani, haleluya. Alafu kwenye imani ile Mungu aliyokuambia kwamba atakupa, atafanya, tulia hapo. Mambo haya muhimu matatu ya muhimu sana, ya muhimu sana kwenye baraka za Bwana. Mambo yanayopita, mapito, vumilia. Ayubu alivumilia.
Jamani, haleluya. Ahadi ambazo Mungu amekupa, subiria. Watu hawana subira leo. Mungu amemwahidia, hasubiri. Subiria kwenye zile ahadi ambazo Mungu amekupa, kwenye ile imani, uhakika ambao uko nao, tulia hapo, usio na mchecheto, msubirie Bwana, unamwamini, kwa sababu watu tuliookoka, nasema tunaishi kwa imani, hatuishi kwa kuona, tunaishi kwa imani. Tulia hapo. Watu wanaishi, wewe bwana mshamba, umetulia, unamwamini Mungu. Ukikipata kitu katika imani ya kimungu katika maisha, iko kitu hakitakutesa. Kama unaelewa sema amen. Ukikipata kitu ukiwa uko kwenye imani ya Mungu, hiko kitu unachokipata hakitakutesa. Lakini ukitoka ukaondoa utulivu kwenye imani, utakipata kitu ila kitakutesa. Tumwangalie Sara. Sara anamlazimisha na kumshawishi mume wake Ibrahimu ili aende na mjakazi Hajiri. Mtoto anapatikana, lakini yule mtoto badala ya kuwa baraka, badala ya kufanya kibali, anafanyika kuwa tabu na mateso ndani ya ile ndoa na ile familia. Nasema kama kuna kitu Mungu amekuahidia, subiria. Kama umekaa na imani fulani, tulia hapo, Bwana atatenda. Haleluya, anatenda huyu Mungu, usiogope. Chanzo cha maisha ni kibali. Linda. Ukipoteza kibali hauna maisha, hauna mafanikio, hauna maendeleo. Jamani, haleluya. Jambo la mwisho, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Kwa hiyo tunaona chanzo cha maisha yetu ni kustarehe. Akastarehe siku ya saba. Yaani maisha yakaanza kwa namna hiyo. Jamani, haleluya. Yale Mungu ambaye ameyafanya akastarehe. Kustarehe maana yake ni nini? Chanzo cha maisha yako ni wokovu. Nasema chanzo cha maisha yako ni wokovu. Wokovu ni kustarehe. Haleluya. Yaani unapokuwepo ndani ya Yesu unapata pumziko. Hakuna mahangaiko juu ya dhambi tena. Hakuna tabu juu ya uovu tena. Tumetulia ndani ya Yesu. Yesu ameondoa kiu ya dhambi, haipo tena. Haleluya. Chanzo cha maisha yako ni wokovu. Linda wokovu, shikilia. Huo ni kustarehe. Mungu akastarehe siku ya saba. Sisi tuliopata wokovu tutastarehe naye milele na milele. Nasema milele na milele. Mambo yote Mungu alipomaliza akastarehe. Mambo yote tuliyopitia Mungu amekusudia tupate wokovu. Na huu wokovu nasema tutulie nao milele na milele, tutafurahi na Bwana milele na milele. Tulia hapo, utamuona Bwana akitenda, utamuona Bwana akikusaidia. Kuna watu wanasema kustarehe kule ni Sabato. Ni kweli, lakini Sabato ilikuwa ni ahadi kwa ajili ya wana wa Israeli. Sema Sabato ilikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli.
Sabato ilikuwa ni kwa ajili ya wana wa
Agano la Sabato ya Bwana ni Israeli na milele. Yaani Israeli, Mungu aliagana na Israeli, alifanya agano kwa ajili ya kuwa na Sabato yeye na Israeli milele. Haleluya, haleluya. Wakatembea. Ukisoma Kutoka sura ile ya 31 mstari wa 14 hadi wa 17. Kutoka sura ya 31 mstari wa 14 hadi wa 17, unaona agano la Sabato ya Bwana na Israeli ni la milele.
Hilo agano lake ni la milele. Jamani, haleluya. Na ndio maana hata wale ambao wanasema sisi tunaishika Sabato hawaishiki kikweli kweli, wanashika mambo baadhi. Nikwambie. Na ndio maana hata wale waliokuwa wanaishika Sabato ilifika mahali ikawashinda, kwa sababu Sabato ilikuwa ni nyepesi kwa mpango wa Mungu, lakini wazee wa Kiyahudi, sema wazee wa Kiyahudi, wakayaongeza mambo yakawa mengi mengi mengi, watu wakashindwa kujua na wakashindwa kushika. Siku ambayo ilitakiwa iwe ni siku ya furaha ikawa ni siku ya huzuni na mateso mengi. Wakashindwa kuishika Sabato, wakashindwa. Na ndio maana Yesu anakuja kuwatetea watu wanaomwamini, anajitangaza ya kwamba yeye ndiye Bwana wa Sabato. Nasema yeye ndiye Bwana wa Sabato. Maana yake yeye ndiye Bwana anayeleta pumziko la kweli, anayeleta wokovu wa kweli, anayeleta kustarehe kwa kweli. Haleluya! Ukimpata Yesu, tunza huyo Yesu, maana yeye ndiye kustarehe. Wewe unastarehege wapi? Mimi nastarehe kwa Yesu. Sema starehe yangu ni Yesu. Nasema starehe yangu ni Yesu. Adamu mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Soma Mathayo sura ya 12 mstari wa 8. Mathayo 12 mstari wa 8 utaona mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato, ndiye Bwana wa Sabato. Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Mungu akusaidie ukae hapo, usiondoke kwa Yesu. Chanzo cha maisha yako ni kutulia ndani ya Yesu.
Amen.
Starehe hapo. Yaani mambo yote yanafanyika, una kibali, una nini, tulia ndani ya wokovu. Jina la Bwana na libarikiwe, jina la Bwana na liinuliwe. Chanzo cha maisha yako ni wokovu. Ukiondoa wokovu utateseka sana, utahangaika sana, lakini ukibaki kwenye wokovu, nasema utastarehe. Wakati tabu zingine zinaendelea, wewe umestarehe. Mungu alipoyafanya yote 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 akastarehe. Tukiwa ndani ya Yesu tuna wokovu, tunastarehe humo, tunapumzika humo. Sabato Kiebrania maana yake ni kukoma. Kama ni tabu zinakuwa zimefikia mwisho, kama ni kazi zinakuwa zimefikia mwisho, tumepumzishwa na Yesu. Sabato Kiebrania ni kukoma. Sabato Kiebrania ni kutulia, tumetulia ndani ya Yesu. Sabato Kiebrania ni kustarehe, maana yake unastarehe ndani ya Yesu. Haleluya, haleluya. Tafuta, tunza wokovu ulionao. Umestarehe katika maisha. Ukipata wokovu unastarehe ndani, unastarehe. Jina la Bwana na libarikiwe. Unastarehe humo. Haleluya. Unastarehe humo, unatulia humo. Kwa nini? Kwa sababu unaye wokovu. Kwa hiyo chanzo cha maisha yako, kuna mtu anasema mimi chanzo cha maisha yangu ni pesa. Umesikia nimesema pesa hapo? Kibinadamu anasema chanzo cha maisha ni nini jamani? Mambo anasema yani mimi pesa. Ili maisha yaendelee, maji yawepo. Sisi tuliookoka maji yetu ni Roho Mtakatifu. Nasema maji yetu ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Chanzo cha maisha yetu ni Roho ya Mungu, Roho Mtakatifu. Ni mpango wake, usiondoke kwenye mpango wake. Ni mfano wake, usiondoke kwenye mfano wa kimungu. Ni kibali chake, usiondoke kwenye kibali cha kimungu. Ni wokovu, usiondoke kwenye wokovu. Mungu ni mwaminifu sana, mwambie akusaidie, muombe Mungu akurudishe kwenye kusudi lake. Kusudi la Mungu alitaka tubaki kwenye chanzo. Jamani, haleluya. Tubaki kwenye chanzo. Ukiondoka kwenye chanzo, maisha yanakufa. Kama wale wanakijiji walivyoharibu ule mto. Mto wetu, maji yetu ni Roho Mtakatifu.
Tukiharibu uwepo wa Roho Mtakatifu, hakuna maisha. Chanzo cha maisha yetu kinakuwa kimeharibika. Hatutapata mahitaji yetu ambayo tulikuwa tunayapata ndani ya ule mto ambaye ni Roho Mtakatifu. Tukitupia, tukilima, tukiharibu mahali ambapo Roho Mtakatifu anatiririka, Roho Mtakatifu akawa hatiririki tena, tukiharibu kile chanzo, pasipokuwepo na hayo, maisha yetu ya wokovu yatakoma. Chanzo cha maisha yetu ni Roho Mtakatifu, ni mpango wa Mungu, ni sura yake, ni kibali chake, ni wokovu wake. Kama unanielewa sema amen. Tunza hayo, utakuwa salama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Waliopokelewa waseme amen. Wamchao Bwana na waseme amen. Tafakari, fikiri, fanyia kazi, utamwona Bwana akiyakuza maisha yako ya wokovu. Simama umuombe Mungu kubaki kwenye kusudi lake kwenye mambo haya matano. Simama kwa miguu yako, mwambie Mungu ninakuhitaji. Mwambie Jehova ninakuhitaji kwenye